Kwa majina naitwa Happiness Bicha ya Lala, ni natokea Kongo, pia niko mwanamemba wa vuguvugu ambao wanaita Lucha.
Na ya siku yaani haitoki sasa
Yani Lucha ni movement ambayo inapambana, inapigana
kama huduma tena kumeisha
kuhusu haki za binadamu ndani ya Kongo, na niko pia mwanafunzi nasoma.
kuja baada ya ndugu yako
Nimekuja hapa, nimealikwa na wamama, tumekuja wawili. Kama vile watu wote wanajua, Kongo kuna ni mahali ambapo kuna vita kwa sasa na mapambano yanaendelea.
Tachukua mikono
So watu wengi, kuna watu ambao wametoka kwenye
alafu tabarikiwa mpaka kwenye chakula, sawa eh?
mapati ambazo zimeshashikiwa na maadui, yani ma M23 ambao wanasapotiwa na Rwanda, yani wanasapotiwa na Kagame. Ndo kwa maana watu wengi wametoka, kwa maana sasa hivi bado mapambano yanaendelea na watu wanauawa wengi kama mnyama. So, na sisi kama wanawake, kuna wanawake wengi ambao wamebakwa, wameuawa. Kuna wale ambao waliuawa ndani ya prison, yani prison, hata sijui mnaita prison. So walinzi wa prison walifunga prison wakaenda na funguo. So saa wakati majambazi waliingia, wamama ambao walikuwepo na watoto wao wameuawa na wamelunguziwa humo tu. So, I can say in our movement sisi tunatetea haki ya binadamu. So kwetu hakunaga mwanamke, hakunaga mwanaume. Sisi kama ni kutetea, tunashikana wanawake na wanaume, sisi sote tunatetea jambo moja. Ndo kuna wanawake ambao hadi sasa hawatambui kama wana hiyo ma droit, hawatambui kama wanazo haki sawasawa na wanaume. Na kitu ambacho tunafanya sisi ni tunaalika wanawake wengi na tunawaongelea kuhusu haki zao na pia haki za binadamu kwa wingi. Tuendelee tukishikana mkono, tutetee na tupeleke mbali sauti ya wanawake, kwani sisi ndo tunateswa, iwe ndani ya vita ama nje ya vita, wanawake wanateswa sana because hao ndo wana kazi ngumu ambazo wanazifanya ili walee familia, si familia, ili walishe taifa lote. So, tuendelee kupambana, tuendelee ku hope that we have to know that vita si kitu kizuri, iwe kwa ndani ya nchi ama ndani ya familia ama ndani ya mtu pekee yake. Vita si nzuri. Watu wengi ambao hata hawajui wanauawa kama manyama, wanauawa kwa vitu ambavyo hawajui hata. Na mimi pia nimetokea Goma. Goma saizi iko ndani ya mikono ya M23, ndo inafaa sheria huko. So wanawake wengi wanauawa, na kitu ambacho naweza nikamwambia just ni kubaki strong because ni kitu ambacho kitapita kwa muda. So tunaweza tukaomba tu wanawake wengine washikane mkono kwa mkono ili tusonge mbele na ili tusiendelee, bali ili vita isimamishwe mahali popote, isiwe ndani, iwe ndani ya Kongo ama nchi zingine za Afrika. Vita si nzuri, kwani watu ambao hawaelewi nini ambacho kinaendelea ndo wanakufa wengi. Kwa maana kwa sasa naweza nikasema basi ame zao zikae salama na amani mahali popote walipo.